Hivi?
DM za yani
DM, unajua wewe ni mtu maarufu, mtoto wa kike. Bila shaka kuna wanaume watu wanakuwa wanajaribu jaribu kutupa ndoano. Sumbufu vipi huko?
na uzuri wake mi DM haziingii. Haziingii DM.
Ziblock.
Yani nimefunga.
Hivi live tu kwa sababu mnakutana na watu bwana, watu sasa hivi wanaona mafanikio, watu wanahitaji bwana Clara mtoto mzuri, nataka nimweke ndani akimaliza, unajua
Yani mia, yani watu wananiogopa sana.
wanakuogopa.
Wananiogopa kwa sababu hawajui mimi ni mtu wa namna gani. Yani wa namna gani?
Wanakuogopaje sasa mwanamke?
Ni unajua kuna ile mtu ukimuona yani unawezaje kumwanza, yani unamwanzaje kwanza?
Au muonekano?
Unajua ile yani muonekano tu alivyo. Yaani unaanzaje ukinikuta nipo serious unaanzaje?
Umekasirika sasa umesimama hivi. Mtu halo Clara.
Ehe, ko yani ile hakuna, yani hakuna mtu ambaye anajua mimi tabia yangu nipo vipi. Ndio maana unakuta watu wachache sana ambao wapo na mazoea na mimi, kwa sababu ukitaka kujua mimi tabia yangu ipo vipi, unaweza ukamuuliza Masaka, ukamuuliza Mtunda. Yes, ila watu wengine wananiogopa kwa sababu hawajui mimi ni mtu wa namna gani. Unaelewa? Kwa hiyo hata story, kupiga story na mimi watu wanakuwa wanaogopa.
Kwa maana yake hautongozwi.
Ah, hizo zipo, hizo zipo.
Sasa maana yake watu wanakuogopa, maana yake hawawezi kukufuata kukuapproach.
Sasa hii face hawawezi, lakini maybe TikTok ndo nakuta kwenye account yangu ya TikTok kwa
Kwa hiyo labda mpaka kwenye simu ndio TikTok. Vijana wanatuma sana. Nani maarufu kwa kutumia sana TikTok? Tumia bwana ile bwana amekupenda.
watu maarufu wapo wengi sana, watu wenye majina wapo wengi sana.
Wanakusumbua sana.
Sema unajua mi hapa na ile tabia ya kumheshimu mtu.
Unahisi kwa nini wanakupenda? Kwa sababu
Yes, mi naheshimu sana watu sana, haijalishi yani uwe una jina au hauna. Yes, mi naheshimu sana, so nachukulia kawaida kwa sababu mwenyewe yani mahusiano hayapo sana kipaumbele kwangu mimi. Unaona, mi saizi na face kutafuta life, alafu mambo mengine yanakuja, so natengeneza maisha, alafu mambo mengine yanakuja. Kwa mambo mengine unaweka pembeni, unatengeneza maisha, njia ya maisha yako, alafu baadaye yes, kwa sababu haya mambo yapo, tuko na focus na maisha kwanza.
yatakuja automatic. Ukimaliza una